Tami ulikuwa na walau wananifuck. Didn't you see ama wewe ukuona ka hiyo ni kunianika? Saizi natoka hata aje mbele ya watu wa kwenu ama hata watu wa kwenu ama hata watoto wangu saizi hata wataniona aje? Ni mwanamke. And when something or someone is on top of me or inside me, I feel it. And it's different guys each day. Kila siku for 7 days.
Ai, wewe unajua.
Do you know ninaweza enda saizi 4 years in someone else's country, away from home, away from my kids, away from everyone that I know, in the middle of a desert alone. Do you know what it takes to do that? To make such a sacrifice? Do you? I left home, left my kids, left everything that I know, and started afresh for 4 years.
Hello, hello guys, welcome to JM Show. So guys, we're here na mnakumbuka chenye ilikuwa imehappen na tulikuwa daktari alikuwa anashughulikia Celestine ya at least kue mnakumbuka hali yenye tulimpata akiwa. So that is why we are here. But before we continue guys, ensure you subscribe, you like, you comment and you can also share. So Mama Celestine alikuwa amenipigia simu akaniambia Celestine ako na some questions zenye as in hali yake ijakuwa sawa and ako na questions maybe vitu zenye zinamsumbua akili na alikuwa anataka apate at least majibu kutoka kwa Mike. So imebidi nikuje pia ya juu alisema hawezi mface peke yake. Venye tulianza lazima tumalize juu sisi ndio tulianza hii story. So Celestine, mambo?
Niko poa na nashukuru.
Uko poa kabisa? Ni aje Mike?
Poa sana. Yes.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Uko sawa kabisa?
Niko sawa.
Okay. So Celestine, hali imekuwaje? Niliacha daktari akikushughulikia, then unaweza tuambia saa hivi venye una feel. Yeah.
Naweza penda sana kwanza na kushukuru daktari cause ka si yeye sijui what I would have been of me right now. Maybe hata watoto wangu wangekuwa na mama leo. Cause whatever I went through is really painful. Being raped, being molested, being assaulted.
Kwani walikurape?
Yeah.
Huh?
Yeah. Those guys that Mike, apparently my husband, sent to me used to rape me each day, asubuhi na jioni.
Si, ngoja.
Ebu wait.
Mike.
Ni nani alituma guys wakuja wakakurape? Ebu explain because hapo sikuelewi.
The last time I checked, nilikuwa nimekwambia nilikuwa nikujiwe airport and I told you from the airport I went blank. Is that not what I said? And I was with my husband. Na nani aliwadirect hadi mkanipata? Is it not my husband? So apparently nani alikuwa amesimamia hizo vitu? Because I can't be running mad right now. I used to get assaulted each day for those 7 weeks, 7 days that I went missing.
By who? Na nani?
Nitajua aje ni na nani na ulikuwa nimefungwa macho? Kumbuka mimi si malaika.
Okay, Mike, unajua heri tu useme ukweli juu unajua we ulionja daktari na daktari akikuja hapa obviously si poa kusema uongo, si unaona?
Yes, lakini vile madam anasema ya kwamba nilitumana watu wakamrape.
Sasa hii ni madam si bibi yako.
Yes, ni bibi yangu. Last time tukiwa huko uliona vile mama yake alinirukia. Akasema as from today usimuite bibi tena. Lakini iko sawa. But hiyo mambo yake ambayo anasema ya kwamba nilitumana akawa raped, hiyo hapana. Hiyo naye nimekataa.
So hakuwa anarepiwa?
Ai, hapana. Hiyo mambo ya kusema ya kwamba nilitumana. Hapo nimeinua mkono, siko hapo.
Wewe, nani ulikuwa unasikia tu wanaume wanakurape, walikuwa wanaongea?
Najua Jay, I'm actually trying to compose myself. Pali nimekaa nasikia ningekaa nikiwa nishamrukia vibaya sana. Kwa sababu mimi ni mwanamke. And when something or someone is on top of me or inside me, I feel it. And it's different guys each day. Kila siku for 7 days.
Ai, wewe unajua.
Do you know ninaweza enda saizi? Actually, I think daktari, wherever he is, sijui kama anaweza kuwa na any way that tunaweza onyesha that I was being raped actually. I have scars that zimeheal.
Wewe ulirepiwa kwingine unakuja
Huh?
Ngoja.
kutuwekelea hapa.
Sasa si ni wewe ulimchukua?
Stop making me look like sijielewi. I'm not actually mad. And I know what I'm saying.
Lakini Mike ni nani?
Na hata mimi najua kile nasema.
Ni akina nani ulikuwa unatuma huko?
Okay. It's a long story, but I think last time nili apologize for what happened and yote aliisha.
So ni ukweli.
So before we even continue, wewe umekubali ulituma watu walikuwa wananimolest. You sent people to rape me and assault me. Your wife, your so-called wife. Huh?
Okay, kitu ya kwanza mbona ulimkidnap by the way?
Wakati bibi alikuwa kule juu alikuwa ananitumia doo kweli, tukabuy land.
At least for once umekubali nilikuwa ninakulisha.
Mimi ni mwanaume. Mwanaume huwezi mwambia kwamba utakaa for 4 years bila kufanya mambo yake.
Hao wenye wanakaa they are men, hao wenye wanakaa they are women in men clothing.
And so that's why
What are you actually trying? Unajaribu kusema juu mimi huko nilikuwa ninaishi aje? Kwani mimi ni petroli inapita kwa mwili yako ndio damu?
okay, pole pole tunatengeneza maneno.
Tuna
Mi nilienda nikanunua ploti tukajenga.
Okay, hiyo plot yenye mlinunua ni ya ni nani? As in, kuna hii plot yenye mama alisema.
Tukanunua, tukajenga. Ulikuwa unanunua na nani? Cause mamangu anasema yeye hana title deed ya hiyo shamba. And my instructions were really clear. Hiyo shamba, kwa sababu anything can happen between me and my husband, so called husband, nilisema hiyo nini iekwe jina ya watoto. Title deed iandikwe jina ya watoto. Assurance to my kids that in case of anything they have a place to call home. Isn't it? Do you know that hadi saizi sijaona hiyo title deed, hata sijui iko wapi?
Okay, mama alikuwa amesema kuna pesa yenye ulikuwa umetumiwa ya land na msichana wako. Ni ukweli ulikuwa unamtumia?
I used to feed this motherfucker. I used to clothe him. Niko huko but nahakikisha nijua amekula aje, hadi kuoga. A whole man haezi oga ni si hata na wewe.
Sasa unaniaibisha mbele ya kamera. So wacha hata mambo,
A man that I picked from the gutters and washed. Wewe hata ningesikiza mamangu saizi singekuwa.
acha zingine tunafaa tutengeneze.
Hakuna yenye ninawacha. Wakati ulikuwa unanianika, do you know the pain that I'm going through right now? Ukinianika huko nje, when you allowed your friends enter me, ulikuwa na walau wananifuck. Didn't you see ama wewe ukuona ka hiyo ni kunianika? Saizi natoka hata aje mbele ya watu wa kwenu ama hata watu wa kwenu ama hata watoto wangu saizi hata wataniona aje? What do you mean wewe unaniambia nini wewe?
Hiyo kuanika hiyo hapana.
Okay bro, how can you allow
Wewe unaniambia nini wewe?
wewe unawezaje allow wanaume bro waende kuingia kwa mama ya watoto wako?
Bro, bibi yangu alikuwa kidnapped, eh?
Eh.
From there hakuna mtu ambayo nilimwambia kwamba I'm rape. Hiyo mambo ya raping nimesikia kutoka kwake. But mimi hapa hakuna kitu najua about raping. Of which once alikuwa bibi yangu, mama watoto wangu, singekubali kitu kama hiyo. Yes.
So okay, mbona ukamkidnap? Nataka nijue the main reason. Unajua mi kitu yenye nataka nijue hapa haswa, unajua ili tu hata ungemleta tu mwambie no bila kuenda nyumbani eh?
No, nirudishe kwa mamangu kwa sababu hakuna mzazi, hata mimi saa hizi unaona watoto wetu saa hii hata watoke waende warudi wakiwa 40 years and I'm 90.
Yeah.
Trust you me, Jay, I will take my kids with their kids. Yeah? Hata wakuja na hawa watoto, acha, forgive me, lakini hawa watoto wangu hata wakuja na tuko Cocomelons 12 12, nitatu accommodate kwa hiyo single room yangu. What gave you the ungeniambia we cheki mi unajua nini nimechoka na wewe, toka. Ha? Toka.
Hatungefika hapo.
Watu wengi tungefika wewe uliona hapo pale ulifika ndio ilikuwa mzuri.
Okay bro, Acha, unajua msipigane hapa hivi, sawa sawa.
Hatunge
Yeah, we are here to solve. Na what transpired to you?
Afadhali hata mtu angezaa gunia yake mahindi badala ya kuzaa kitu kaa wewe.
Sawa tu.
Unajua Mike, mi bado swali hujanijibu. Mbona mkaamua kutoka airport asifike kwa nyumba mkamkidnap?
Okay.
Ulikuwa umepata watu wananunua roho na kidney. Ulikuwa unataka kuuza yangu.
Wakati tulikuwa tunajenga ile nyumba yenye tulikuwa tunajenga kwa ule bibi mwingine, alikuwa anajua ni yake. So si kuwa nataka afike kwa hiyo nyumba because angefika ingekuwa mambo ingine yeye na ule mwingine.
So hiyo so kuna ile nyumba yenye tuliwapata huko ni yako wewe ndio umeijenga.
Yes, mimi ndo nimeijenga.
Na pesa gani? Umejenga nyumba yako na pesa gani? Huyu anadhani nimezaliwa jana huyu.
Hebu acha. Hebu tulie tu kidogo. Unajua acha tueleze.
Hapana, je, anasema nyumba yake na pesa gani? Ana hata certificates huyu.
Nani amekwambia sina certificate?
Huyu wewe si ni class 8 dropout. Umefika form 2. Form 2 haina tofauti na class 8 dropout. Mtu nimekaa chini nikafundisha, huwa anawaambia nini huyu?
Ndio mimi huyo drop out wa class 8, lakini ndio kana Mungu alisema tukue na wa university.
Ndio ukuja hapa ukuja kuni waste.
No.
So
Wewe unajua nimekaa wewe. Don't try me. Usinijaribu.
Hebu Celestine. So time yenye mlimkidnap, eh? Mlimkidnapia wapi?
Huko restaurant wakati alitoka airport.
Wakati alitoka airport.
Na anaongea na kiburi.
Na mkampeleka.
Unajua ungekuwa na anaongea na kiburi, this guy has nothing in his name. Ara siju, okay, venye mimi ninajua he has nothing in his name. A man that I picked from the gutters and washed. A man that I welcomed into my home. Despite mamangu kukataa, mamangu alikuwa amenionya.
Okay, bro, mbona pesa yenye alikuwa amekutumia mjenge kwa ile nyumba yenye ya mabati, ile yenye tulienda huko, hiyo pesa ulikuwa unapeleka wapi?
Ndio nilienda kanunua nayo shamba mahali. Na nimewaambia, that's why nimewaambia tulienda tukanunua shamba tukajenga.
So
Yes. Nikana bibi mwingine because nimewambia kukaa those 4 years.
Na hata hana aibu ya kuongea. Ukaenda ukachukua bibi mwingine, ulikuwa umemwambia uko na bibi mahali kwanza?
Kukaa that 4 years. Hakuwa anajua na kwani wewe unaniacha for 4 years surely.
Hapo pali nilikuwa mimi nilikuwa nimekaa, nilikuwa na nani? Who was I staying with there? Being a slave in someone's country only to come and find out that wewe umeamua kuniwekea mwanamke mwingine kwa nyumba. Jasho yangu mnakula na sungetafuta basi kijana, hakukuwa na gay mahali. Mwanamke anakula jasho yangu. Omba hakuna acid hapa.
Tusifike hapo.
Hebu tusifike hapo.
Wewe.
Now.
Jay, hapana. Do you know what I went through? 4 years in someone else's country, away from home, away from my kids, away from everyone that I know. In the middle of a desert alone. Do you know what it takes to do that? To make such a sacrifice? Do you? I left home, left my kids, left everything that I know and started afresh for 4 years. Alafu ananiambia ati haezi kaa peke yake. Kwani huko nilikuwa ninakaa na ama nilikubeba? Do I have a photocopy of you that nilikuwa nakaa nayo huko? Mi nimekuweka comfortable Kenya. Pali niko, uona hata is there even one day uliniuliza how am I doing?
Kitu ya kwanza nataka nikuulize, wakati ulituma do, silikuwa ya kununua shamba, shamba ulipata ama hukupata?
Wananiuliza nini?
Jibu tu,
Okay.
Okay,
shamba ulipata ama hukupata?
hiyo shamba iko ni shamba tu. Kwani siku kutumia pesa za kujenga?
Kwani hiyo nyumba yenye iko pale si nyumba?
Okay, bro.
Mabati. Wewe nilikutumia more than 3 million kunitengenezea bungalow. Ulikuwa unanitumia picha zenye kwa nyumba mnaishi na mwanamke mwingine. Are you even huyu sasa huyu? Wewe nimekwambia mama yako angeza gunia eke tu mahindi.
Oh God, alikuwa anakutumia picha za nyumba. Bro, ulikuwa unatoa wapi hizo picha?
Hey!
Nimewambia nimejenga. Na nimewambia ukweli, the main reason chenye sikuwa nataka afike, angefika kwa hiyo nyumba aanze vurugu. Na hiyo ndio sikuwa nataka.
So ukaamua
Jay, mimi ni wazimu. Ningeanza tu kupigana bure. Wewe unaweza enda tu ushike tu mtu anze kumpiga. Can you do that? Just go start fighting someone. I don't come from a psychiatric home. No one in our home has Hakuna mtu, we don't have mental issues from back home unless kwenu mko na shida za mawazimu. Na uanze kuniambia mapema juu ni kama mimi na break your record. Mi ndio wazimu mamangu alizaa.
Okay, bro.
Umesema uko nataka vita.
Yes, that's why nilikuwa na avoid. Singetaka vita.
And ukaona the best way ni kunipeleka pali naenda kukuwa assaulted.
Like, mi wenye unaniambia walikuwa
So ungenieka huko basi nikuwe wazimu niokote makaratasi, watu wanipate huko. What do you even mean?
Nataka uniambia wenye walikuwa na kuassault ni akina nani, watu wangapi, because hapo mimi sielewi.
Jay, the last time I checked, okay, I was not like conscious enough, but nilisikia masauti. Na yeye mwenyewe ndio I think aliwapatia direction.
You think. Kwa hivyo hauko sure?
I'm not sure because I was already nilikuwa nishafungwa.
Okay. Sawa.
Na mamangu hatuwezi kuwa wazimu sisi wote.
Kwa hivyo if you think, kama una think, usiniekelee.
Jay, you came, you came, mkakuja na daktari na mamangu. And I think I'm not even thinking. I'm sure he said that yeye ndo the last person nilipatana naye ama the first person nilipatana naye venye nililand Kenya.
How sure are you?
100% sure that it was you.
I approve. I approve. Wacha prove ya kwamba ilikuwa ni mimi ndo tulipatana ya kwanza ama ya mwisho.
Lakini sasa
Just prove.
lakini si ulisema we mwenyewe, hata daktari mwenyewe alisema.
Hii ni nini nilienda kukuolewa kwa? Hii ni nini?
Bro, nimekwambia wakati
Wewe.
tulikuwa airport nilimchukua tukaenda restaurant, mimi nikatoka nikaenda kujisaidia, kurudi
Wacha tusikize.
Sikia hii wazimu, si amesema yeye ndo alinichukua.
sikumkuta. So hiyo mambo ya kuniambia
Ama uko na twin brother mahali na sijui wewe?
Lakini sasa wewe ndio ulimchukua, unajua.
Na yeye ndo amesema hivyo. Ama you have a twin brother somewhere that I don't know about.
Nilimchukua from airport. Tukaenda restaurant tukakula. From there mi nilimwacha kuenda lu, kurudi sikumkuta. Yes.
So ulienda lu na huku mkuta, alienda wapi?
Mi kurudi nilipata vitu ziko hapo na sikumpata.
Okay, nani alimpeleka basi kwa hiyo nyumba yenye imejengwa, kwa hiyo nyumba ya mabati huko, nani alimpeleka huko?
Hapo sijui hata. Hapo sijui jinsi alifika huko tu. Sijui jinsi alifika huko. Ni vizuri kusema ukweli.
Niulize, mko na ule namba ule daktari? Mko na namba ule daktari? Kwa nataka kusema mamangu ni wazimu.
Wacha msipigane. So na
No, Jay anataka kusema mamangu ni wazimu. Kumaanisha hata nyinyi wote basi ni vipofu. Ona, ulikuwa na macho ya watu wangapi? How many people were we that day?
Okay, tulikuwa wengi. Lakini nikuulize bro.
What does he mean? Huwa anaongea nini huyu? Huwa anasema you're a shame to the society, my friend.
Kwani mlikuwa mmeniita hapa ikiwa vita tena?
Okay, si vita.
Wewe na nitakupiga kama mtoto nimezaa wewe.
Jibu tu kwanza. Ilikuwa mmeniita tena ikiwa vita?
Aya. Haikuwa vita.
Mtoto, wewe ni mtoto. For 4 years I've been feeding you, clothing you.
Mimi nimekuja kwa upole, roho safi.
Na nikuulize, mama alikuambia ati pesa azin hata watoto pesa yenye ulikuwa unatuma pia walikuwa azin ilikuwa ni kama ni madeni, kulikuwa na madeni ya shule nini nini, na hakuwa anataka kukuambia, alikuambia hivyo?
So tena inakuwa ni vita.
Je, nikikutolea inaitwa nini?
A statement.
Si statement. Hii balance ya shule. Je, utalia na mimi?
Gani na mimi ndo nilikuwa nalipa school fees.
Jay, you're gonna fucking cry with me.
Gani na mimi ndo nilikuwa nalipa school fees.
The pain that comes from me suffering. Do you know what I've been through?
Kama ni mama kama ni mama yako ndo alikwambia hivyo, hiyo alikudanganya.
Working 16 hours a shift. Ninakuja hivi, kwanza naambiwa watoto wangu hawajafanya exam. Mbona mjafanya exam? Ati tulifukuzwa, hatujalipa fee.
Ewa ni mama yako ndo alikuwa anakula school fees ya watoto wangu.
Nilikuwa natumia mamangu fee ama nilikuwa nakutumia fee? No, Jay, nilikuwa ninamtumia school fees.
Mama yako ndo alikuwa anakula school fees.
My mom alikuwa, unaona kama ni pesa mamangu, nilikuwa namtumia upkeep yake. Pesa yote inahusiana na watoto, kujenga, we name it all. Kwa nini nilizalia mamangu? Angalia huyu, nilikuwa nimezalia mamangu.
Okay, ulikuwa unatuma pesa kwa mami yote.
Bro, wakati alikuwa anatuma do, mimi mwenyewe nilikuwa nachukua pesa natumia mam because mam ndiye alikuwa anashughulika na mambo ya watoto shule. Mimi nilikuwa nachukua do natumia mam, namwambia hiyo ni ya school fees, hii ni ya uniform, hii ni ya whatever. So sasa akianza kuniambia hapa ati mambo ya watoto walifukuzwa, basi mama yake ndiye anajua mahali alipeleka do.
Nikuulize, hawa watoto ni wa mamangu wewe?
Watoto ni wetu. Watoto ni wetu.
Okay.
Wetu leo ndo umekumbuka ni wetu. Unajua ni mambo hadi huyu mzee amekaa na watoto huyu. This motherfucker just refused. Watoto nimeza, nilitoka kwetu niko msichana. I came to you as a girl. No kid.
Saizi ndo umejua watoto ni wetu. Na wewe wakati nakutumia pesa, why didn't you tell me that you don't stay with the kids no more, the kids stay with my mom? Why?
Nani aliwakujia home? Nani aliwakujia home?
How am I even supposed to know that?
So
Lakini nikuulize bro, mbona uliamua watoto waende kwa mama yake?
Na nikitoka hapa si ati mamangu alikuwa amekufa ama alikuwa ameshikwa mahali. She was here. Mbona sikumwachia watoto nikakuachia wewe?
Okay, mbona watoto walienda huko?
Watoto walienda kwa mom because by that time mi mwenyewe nilikuwa busy. So unaona hiyo time ya kukaa na watoto nini?
Busy na nini? I'm the one feeding this motherfucker Jay.
Okay, wacha tu tumsikize eh.
Nilichukua watoto nikapeleka kwa mama yao wakae huko because mi mwenyewe sikuwa na time ya kukaa home juu ya mashughuli zangu.
Shughuli za kuoa bibi
Mashughuli gani hizo si unafaa kusema?
Mi mwenyewe nilikuwa na mashughuli zangu za kufanya.
huku nje kando na kando. Shughuli gani?
Yes, amesema alikuwa ananilisha, but mi mwenyewe nilikuwa na shughuli yangu nilikuwa nafanya. Yes.
Na hata hujachange.
Even though alikuwa anatuma do, even though alikuwa anatuma do, si kuwa namtegemea peke yake.
Hebu angalia. Hata hajabadilika, you still have no taste. Hadi ni Jay, I went extra mile ya kununulia huyu this old nigga here kumbuyia outfits.
Yes.
I used to parcel, nilikuwa nina ship manguo, viatu. Hakuna hata moja amevaa.
Nimekuambia acha kunibisha na kamera ni nini sasa?
Nitakuaibisha wewe.
Wengine wanaficha.
The same way uliniaibisha my friend.
Wengine wanaficha.
Ni hapa.
Okay.
Ni hapa wewe. Wewe.
So, hebu tuende tu pole pole. Na bro, mbona uliamua kuoa huyo akiwa majuu?
Na hata ana nguvu za kiume.
Nimewambia
Wana navumilia.
ukaa 4 years.
Sijui hata mwenye alikuwa na yeye ati umeoa?
Hebu. Okay, mbona ukaoa?
Nimekwambia bro, ukaa 4 years. Wewe ni mwanaume. I think unaelewa hizi vitu tu. Na nikasema wacha nimbaie shamba, hata nikiwa na bibi mwingine ule akitoka huko atapata shamba yake nimemnunulia. Yes.
So
So mi hapo sioni makosa nikiwa na
Kumbuka nigga ananunua shamba na pesa zangu.
sioni makosa kununua shamba.
Wewe ulikuwa unanunua. Hey.
Okay, huyo demu huyo mwenye ni huyo mwenye tuliwapata naye kwa nyumba.
Huwa anasema
Eh, ni huyo.
Anajua.
kumbe hata wewe ushamuona, ni mimi tu ndo niko kwa giza.
Wewe ndo hujamuona, mimi hata tulikutana na yeye. So
I hope ni mrembo kuniliko.
okay, bro, anajua ulikuwa umeoa.
Hakuwa anajua.
Anajua uko na watoto.
Hakuwa anajua. Yes, hapo before tukianza hakuwa anajua. Alikuja kujua baadaye. Yes.
Uko sure?
Huyo alikuja kujua baadaye nilikuwa na familia.
Nakakubali kukaa. Sina kuuliza.
Hebu. Na alikuwa anajua hiyo pesa yote yenye ulikuwa unatumia inatoka wapi?
Thank you. Alikuwa anajua haujiwe, alikuwa anajua hauna shamba, hauna pesa, nguvu za kiume hauna, masomo hauna. Ni kukuvumilia na kuvumilia. Ai Mungu.
Nguvu za kiume sasa hiyo.
Huyu
Hebu acha. Alikuwa anajua hizo vitu zote. Unajua umesema hakuwa anajua. Alikuwa anajua mahali unatoa pesa.
Mimi niliwaambia nilikuwa nafanya kazi SGR na huko.
SGR.
Yes.
Hivyo ni
Niliwaambia nilikuwa nafanya kazi huko.
hiki ni kisoft, hata kiezi hata lima hiki, hata kupalilia vitunguu.
So tukimuita hapa,
Yeah, I actually want to see that lady, by the way, Jay. I want to see her. Yeah, I want to see the woman that I've been feeding. I want to see that co-wife. Yeah.
Unajua bro.
Excuse, I forgot to tell you, not, or rather tell him. My kids have it that umekuwa ukiweka wanalala njaa.
Wakiwa
Wewe unatesa hata wakwenda ni ya choo. Angalia wananiuliza nini? Watoto wenye nimezaa, pesa na kutumia yangu. My sweat, my blood, my kwanza tears. Hey, Jay.
kwani pesa yenye nilikuwa natumia mamake alikuwa anapeleka wapi? Hapo
Juu nilikuwa ngoja, juu mimi sasa juu niko omnipresent, niko US, niko Kenya, niko kwako, niko kwa mamangu, ninajua kitu alikuwa anafanyia.
mimi sitakubaliana na mambo yako.
Was I sending the money to my mom?
Sitakubaliana na mambo.
You bloody motherfucker, I'm asking you, was I sending the money to my mom?
Mimi mwenyewe
Naomba tufanye hivi eh?
nilikuwa natuma pesa ya watoto. Sasa mimi nashangaa sasa akiniambia watoto walikuwa wanalala njaa, watoto waendi shule. Kwani hata wewe mwenyewe nikuulize bro, ukituma do, huyo mamake alikuwa anakula pesa bila kushughulikia watoto?
But you have a responsibility of going to
That's why ndio kwa
Jay, let me ask again. Nilitumia kizungu ama Kiswahili? Nauliza mara mbili, allow me. Ni kama huyu nimewambia ni illiterate. Wacha niulize na Kiswahili. Ninauliza hivi, wale watoto tumezaa na mamangu, I'm asking, are those kids my mother's kids? Those kids are your kids, for God's sake.
Anyway, acha tu, unajua wacha nataka hapa tuite huyu mwenye amesema hakuwa anajua.
I also want to see that lady, Jay.
As in, ajui kama uko na watoto na uko na bibi. Si ndio? Pia yeye ajui hii ukweli ndio hata umuulize maswali venye ya juu ulisema watoto walikuwa wanalala njaa.
I have a lot of questions. Jay,
Na Mike amesema hajui, huyo bibi hajui kama Mike ako na watoto. Ako na watoto.
ako na watoto.
Eh.
Na before we call that lady, I have one question for him. I'm speaking out of calmness and pain. Ara simshauti. Kwani wewe Mike, hauna hata ile utu kidogo ama that feeling of a father ama a parent mwenye amebaki karibu na watoto, cause anything could have happened to me, Jay, ni kweli. For me being here today, hata hiyo kutoka airport, mimi tu kufika airport ya Kenya, it's a blessing. Ni kweli. Ebu imagine sasa if anything will have happened to me there, what will have become of my kids today? What will have become of my kids today? No, mzee ako hai. Yeye hata kama watoto wako na mamangu ni sawa. But yeye hakuwahi shikwa na ile acha leo niende nione watoto wangu.
Nani amekwambia sikuwahi enda? Nani amekwambia sikuwahi enda?
Anyway, acha tungoje kwanza huyu msichana kwanza.